Kwa jina lako Mola wa mikono na ienua, kukuomba mwenye kuwa mpaji wa kulandia. Ni wewe pweke wahidi, ni wewe pweke wadudi, na Mtume Muhammadi Nabiullahi nabia. Ndiwe muumbaji na mbingu, mrahamu walimwengu, uwapaye
Yasemekana tangu utotoni mwake Ustadh Ahmad Nasir alikuwa na tabia ya kupenda dhihaka na watu. Halikadhalika alikuwa ni mwepesi wa jawabu kwa kuwanyamazisha aliokuwa akijibizana nao. Basi tabia zake kama hizo, hususan hiyo ya kuwanyamazisha wapinzani wake, ilidhihirika katika baadhi ya tungo alizozitunga. Kwa mfano ni pale mutribu mmoja kutoka mjini Mombasa kwa jina la Athmani Dungu alipoimba ule ubeti wa kale usemao, ntazang'ong'o zisikushitue, hazina ushingo na hilo lijue, wote ni warongo, mwenyewe ni wewe. Naye Bwana Ahmadi akajibu kwa kusema, mmoja ung'ong'o nao hushitusha, hutia na tongo na hilo latosha, hazina ushingo lakini zawasha.
Alikuwa mteshi kwa watu, akizungumza na watu kisawasawa, hana vita na mtu, lakini ukimchokoza we utakipata. Unaangalia, ukimchokoza kwa vita, ukimchokoza kwa ushairi, ukimchokoza kwa jambo lolote, yeye yuko tayari, lakini yeye hachokozi mtu. Haya mambo ya ushairi ilikwenda mpaka akafika shana kotini, ambapo kule kotini yeye alifaulu. Kisha tuseme katika hii Mombasa hii, tuseme na East Africa nzima, nafikiria sidhani kama waweza kupatikana mtu kama yeye, manake wengi walikuwa hawana ushairi kama aliokuwa nao yeye.
kutongoa aende mijina.
Baadhi ya mashairi hayo yamechapishwa na mengine bado. Mashairi yake ya kwanza kuchapishwa ni yale yaliyomo katika kijitabu kiitwacho Irshad. Kitabu chake cha pili ni Poems from Kenya kilichopigwa chapa na chuo kikuu cha Wisconsin Press kilichoko nchini Amerika na kuhaririwa na mwenda zake Profesa Lyndon Harris katika mwaka 1966. Kitabu cha tatu cha mashairi yake ni kile kiitwacho Malenga wa Mvita. Hiki kilihaririwa na almarhum Shihabuddin Chiraghdin na kupigwa chapa na chuo kikuu cha Oxford. Kitabu hicho ndicho kilichopokea tuzo ya Kenyatta ya fasihi ya Kiswahili katika mwaka 1972 kuwa ni kitabu kizuri kuliko vyote vya Kiswahili vilivyotolewa mwaka huo. Vitabu vyake vingine vilivyofuata baada ya Malenga wa Mvita ni Taa ya Umalenga pamoja na Utenzi wa Mtu ni Utu.
Ujumbe ambao yeye aliutuma kwa jamii kupitia mashairi yake, amefanikiwa mahali pakubwa sana, kwa sababu hakuna mtu leo ambaye hamjui Ahmad Nasir Juma Bhalo. Hakuna mtu ambaye hajui mashairi ya Ahmad Nasir Juma Bhalo, kwa sababu vitabu vyake vimepatikana madukani na watu wamekuwa wakizinunua, wanasoma na wanasoma ule ujumbe ambao yeye amekuwa akiufikisha katika pande zote za maisha au mfumo wote wa maisha. Kwa hivyo kazi aliyoifanya ni kubwa na haistahili na si haki na haitakuwa sawa lao itakomea pale.
Kati ya mashairi yake yako yaliyoimbwa na watribu mbalimbali kama vile Zainal Abidin, Maulidi Juma, Yusuf Tenge, Ali Mkali pamoja na Mohamed Hamis Juma Bhalo maarufu kwa jina la Profesa Juma Bhalo katika nyimbo za taarabu. Wawili hawa ni mtu na binamu yake.
Mimi namjua ustadhi kama mtungaji mashairi hodari, ndiye mtungaji wa Profesa Bhalo, ambao kwamba mwenyewe ndugu yake ni hawa ni mandugu, na hakubali kutungiwa shairi na mtu mwingine yoyote isipokuwa ni ndugu yake Ahmed Nasir, kwa sababu ya ujuzi wake, na ilimpa jina kubwa sana Juma Bhalo kupata mashairi mazuri ya Ustadh Ahmed Nasir. Kutokana na undugu wao, walikuwa ni marafiki, walikuwa wanasikizana sana, aina jina wakiitana bro, badala ya kumuita ustadhi ama nini, lakini bro vipi.
Kuhusu mashairi yake ambayo hayajachapishwa ni mengi sana.
Mbali na mashairi aliyokuwa nayo mwenyewe, yako mengine kadha wa kadha yaliyomo kwenye maktaba ya vyuo vikuu mbalimbali ulimwenguni kama vile Ujerumani, Tanzania, Marekani, Uingereza na hata Urusi.
Jina letu zitukuke nchi zetu, zipendekeze kwa watu kwa mapenzi na umoya, na nchi zilo jirani na zilo mbali yakini, sote tujumuikeni kwa wema tuwe wamoya. Maungano duniani si vibaya, ni faida ya mbeleni, hakuna akiba mbaya. Watu watangamanao kwa wema maisha yao, Mungu hapa kituo nyoyo zikafurahia.